Taarifa hii ya habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fizi One.
Habari za wakati, mpenzi msikilizaji wa redio ya kijamii Kivu, mahali popote ambapo naendelea kutusikiliza mida kama na hii, nasema asante na nikukaribishe kwa moyo mkunjufu kwa ajili ya kuweza kufuata uchambuzi wetu wa habari kwa siku ya leo, uchambuzi ambao unagubikwa na habari muhimu leo hii, ripoti za habari za michezo pamoja na habari za kitaifa na zile za kimataifa. Msomaji wako wa siku naitwa Sudi wa Sudi Valente Izake Mulo cha Ashibe yuko upande wa pili kunako dawati la mitambo, nasema karibu na ambatana nami mwanzo hadi mwisho. Kama nilivyokujuza ya kuwa uchambuzi wetu wa habari huwa unagubikwa na habari muhimu za siku ya leo za soma naye mwenzangu Mchumbe wa Mkulima na Fatuma. Karibu Mchumbe.
Sudi wa Sudi Valente, wacha nianze na habari muhimu na habari hizi za muji wa Baraka. Kazi za ujenzi wa kilalo kinachounganisha Ibazi ya kwanza na ile ya pili na zikizaminiwa naye gavana makamu Jean-Jacques Elakano tayari zimeanzishwa kama ilivyopangiliwa. Kwa swala hilo, shirika la nyumbani la Bana Bankar limeomba raia wa muji wa Baraka kutegemea kazi za kudumu kwa kilalo hicho. Kamisheni husikayo na ukingo wa ajali barabarani jimboni Tanganyika umekuwa chini ya uongozi mpya. Ghafla ya magabiziano ya madaraka iliendeshwa siku ya Ijumaa ya wiki tunayo ya tarehe 11 Julai 2025 huko Kalemi kwenye ofisi ya shirika hilo. Tutamatishe habari muhimu leo hii na habari za huko Kindu. Vijana wa kanisa la Methodiste Ini wamekusanyika kwa ajili ya kuombea uchaguzi wa maaskofu, huko Pastor Jean Kalema Josue akiwa na asilimia 80 ya kushinda uchaguzi huo. Ripoti ya mwenzetu wa huko Kindu Godefroid Musunga Shabani itangazia mengi zaidi. Sudi wa Sudi Valente naweka nukta kwa habari muhimu.
Shukran sana kabisa mwenzangu Mchumbe wa Mkulima na Fatuma kwa usomaji wako wa habari muhimu. Hivi sasa msikilizaji wa redio ya kijamii Kivu, tuanze uchambuzi wetu wa habari tukianzia na hapa katika mji wa Baraka na taarifa unayosema kuwa umewasili mjini Baraka ujumbe wa wazalendo uliokuwa katika vijiji mbalimbali tarafani Fizi kwa ajili ya kutoa vizuizi bandia vilivyowekwa na wazalendo kutoza pesa kwa wasafiri kinyume cha sheria. Kwake Bwana Mobutu, mwandishi wa muungano huo, amesema kuwa wameondoa vizuizi mbalimbali bandia na hivyo wasafiri wana uhuru wa kusafiri bila shida yoyote.
Ndiyo, kwanza tunamshukuru Mungu kwa kuwa ametupa nguvu. Tumetoka hapa, tumeanza Makobola, tunakuya tunafika Sebele, tukakuta kuna mabariere wa pande lenje kwenda ya Fizi, tukaacha tunabomola na kulunguza, alafu tukakwenda tukatosha zingine bariere zikumja mpaka Misisi. Lakini leo tumemaliza, tumetoka Misisi Lulimba, tumeacha bariere moja, tunashuka tunaacha ingine bariere pale kwa antenne na ingine chini pale ya kuko tuka ya Toronto iko chini ya Fizi, na hapo hivyo hatuna ingine bariere ambayo tuliacha njiani. Na kwanza watu wana urahisi sasa ya kwenda. Tulikuta njia ya Fizi kwenda mpaka Misisi, batu abapiti banaanza pita ya kubashikalangwa, na najua kama tulioyafanya yatarahisisha wa montare kupita pale. Ndio tumechukua hatua. Kuna wale ambao tuliowanyang'anya masiraha na kuwapiga na kulunguza, na wale wengine ambao watakuwa watatia roho ngumu, kinachobaki watasakwa na umoja wa wazalendo, sababu wasiaibishe na kutukanisha uzalendo. Ndio ninaambia raia kwamba wawe na matumaini, sisi pamoja tutashinda, sababu hatuna haja ya kutesa raia. Haja yetu ni ya kutia raia na amani na usalama, na watembee bila tatizo lolote lile.
Kazi za ujenzi wa kilalo kinachounganisha Ibazi ya kwanza na ile ya pili na zikizaminiwa naye gavana makamu Jean-Jacques Elakano tayari zimeanzishwa kama ilivyopangiliwa. Kwa swala hilo, shirika la nyumbani la Bana Bankari limeomba kwa raia wa mji wa Baraka kutegemea kazi za kudumu kwa kilalo hicho.
Delo Ikiamba Sauzien ni mwenyekiti wa shirika la Bana Bankare wanaosimamia kazi za ujenzi wa kilalo hicho. Ametaja kwamba kilalo hicho kinajengwa na kina uwezo wa kuistahimili aina zote za magari kama anavyoeleza.
Ndiyo kazi zile, bwana mtangazaji, zimeanza na kizana, unajua kama vice gouverneur yeye kama tena vile mbunge wa tarafa la Fizi kipindi ametia jiwe na akatoa ahadi ya kusema dans 48 heures inabidi ile kazi ya ujenzi wa kilalo kile cha Malala Aibaz kianze na kile kilalo kinaanza. Bwana mtangazaji, sitasema kiwango cha hela kimetiliwa pale, lakini mheshimiwa vice gouverneur kwa kupenda jiji lake ametoa hela za ujenzi wa kile kilalo kijengwe kwa condition ya mzuri, ili gari zote za kawaida, makamion, kila hali yote ya gari ipate kupita pale. Na unajua ni sisi kama vile watoto wa muji, sisi kama vile wana bankare ndio tuliofanya ile projet, na anayejenga kile kilalo ni engineer mwenye iko na experience na ishawahi kujenga vilalo vingine. Inaweza kuambia cha kwanza, raia iwe kwanza na confiance na shirika letu la Bana Bankar, kwa sababu sisi kama vile watoto wa muji hatuwezi kupendekeza tufanyiwe kitu kenye akitadumu, kwa sababu tunafanya kitu kenye watoto wetu watakuya kuherichacho kesho. Na ningeomba raia ni vema muwa mnafanya visit, munaenda angalia condition ya kilalo gisi kinajengwa, mnafanya interview meme na engineer. Alors kitu kizuri kinaonekana, hiki ni kitu kenye kitadumu miaka.
Na kwa wale wapendelevu wa habari za michezo, hivi sasa nampisha mwenzangu Omari Makelele Uzile. Karibu Omari.
Asante sana Sudi wa Sudi Valentin. Leo katika habari za michezo tuanzie na habari za hapa katika mji wa Baraka. Ni kwamba hatua ya kutafuta mshindi wa tatu kunako tunamenti ambayo inaandaliwa na uongozi wa vijana mjini Baraka tayari imetamatika jioni ya siku ya Jumamosi ya tariki 12 Julai 2025 katika uwanja wa Lumumba, ambako kata la Kalinga Side waliweza kuwanyuka kata la Matata mabao 2-1. Kwa hiyo sasa katika tunamenti hii kata ya Kalinga Seed wameshikiliana nafasi ya tatu, huku fainali inatarajiwa kupigwa siku ya Jumapili ya tariki 13 Julai 2025 majira ya saa 8 na dakika 30, ambako kata la Majengo watakata mzizi wa fitina dhidi ya kata la Kibonjwa. Tukumbushe kuwa watu wote wa mji wa Baraka wanaalikwa pale katika uwanja wa Lumumba ili kwenda kujionea mtanange ambao utakuwa ni wakata na shoka. Kila mtu anatamani kujua nani atakuwa bingwa wa tunamenti ya amani ambayo inaandaliwa na uongozi wa vijana mjini Baraka. Vile vile fainali ya michuano ya kombe la dunia upande wa vilabu ambayo inaendelea kutimua vumbi huko Marekani itaweza kupigwa siku ya Jumapili ya tariki 13 Julai 2025 majira saa 3 kamili za usiku, ambako klabu ya Chelsea The Blues watakuwa vikali dhidi ya Paris Saint-Germain. Hivyo ndo gisi mambo yalivyo. Chelsea, Paris Saint-Germain, nani bingwa wa muundo mpya wa michuano ya kombe la dunia upande wa vilabu? Tusubiri tuone itakuwa ni namna gani. Vile vile katika habari za usajili za huko katika bara la Ulaya sasa ni kwamba klabu ya Arsenal the Gunners imekamilisha usajili wa mchezaji wao mpya raia wa Uingereza Noni Madueke kwa paundi milioni 50 kutokea Chelsea the Blues. Noni Madueke atasaini mkataba wa miaka 5 hadi mwaka 2030 akiwa chini ya uongozi wa kocha kutoka Uhispania Mikel Arteta. Vilabu vya Newcastle United, Tottenham Hotspur pamoja na Nottingham Forest vyote vya hapo nchini Uingereza wanapanga kumsajili mchezaji wa timu ya taifa ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na wa klabu ya Brentford hapo nchini Uingereza Yoane Wissa ili aweze kusaidia vikosi vyao. Kati ya vilabu hivi vitatu ni klabu gani ambayo itaweza kutoa paundi milioni 50 ambayo imeombwa na klabu ya Brentford kwa mchezaji huyo kutoka DRC? Tusubirie tuone. Na mwishowe ni kwamba mshambuliaji Victor Gyökeres hakuripoti kunako mazoezi ya klabu ya Sporting Lisbon siku ya Jumamosi ya wiki tunayo. Mchezaji huyo anataka kujiunga na klabu ya Arsenal the Gunners hapo nchini Uingereza, lakini klabu yake ya Sporting Lisbon ya Ureno wanaweka masharti makubwa ambayo inapelekea Arsenal the Gunners kuweza kuregeza kamba, na jambo ambalo linamsikitisha mchezaji huyo kutoka Sweden ambaye ni Victor Gyökeres.
Tufahamishe kuwa hadi sasa Victor Gyökeres aliweza kuongea na bosi wake na kumwambia kuwa hatorudi tena kuichezea klabu ya Sporting Lisbon hadi pale ambako klabu hiyo itaweza kumpatia fursa ya kujiunga na washika bunduki wapo nchini Uingereza ambao ni Arsenal the Gunners. Sudi wa Sudi Valente, na kushukuru kwa kuweza kunipatia muda wa habari za michezo.
Nasema pia asante mwenzangu Mari Makelele Uzile. Msikilizaji, ikiwa kabisa ndo bado anakuja kujiunga nasi, nikumbushe ya kwamba unaendelea kusikiliza uchambuzi wa habari kutoka kwenye redio ya kijamii Kivu, redio ambayo inakutangazia kutoka mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Kampuni Fizon Baraka, Mboko na Misisi ni rahisi kutuma na kupokea pesa cash pote ulimwenguni bila usumbufu.
Na katika habari za wanaripota wetu kutoka sehemu mbalimbali, tukianzia na huko Kindu, ni kwamba vijana wa kanisa la Methodiste Unie Congo Est wamekusanyika kwa ajili ya kuombea uchaguzi wa maaskofu, huku Pastor Jean Kalema Josue akiwa na asilimia 80 ya kushinda uchaguzi huo. Ripoti yake Godefroy Musunga Shabani yaangazia mengi kutoka Kindu.
Wa vijana wa kanisa la Lokole ambayo inaitwa katika lugha la Kimombo Eglise Methodiste Unie Region Episcopale Congo Est, wao waliweza kukutana ni kwa ajili tu ya kuombea mkutano mkuu ambayo inafanyika pa nchi ya Zambia kwa ajili ya kuombea uchaguzi wa maaskofu itafanyika punde, na kwa hiyo wote waliweza kukutana kunako kanisa ya Kitumaini ndani ya tauni ya Kindu pa Mission Lokole kwa ajili tu ya kumuonesha Mwenyezi Mola awachagulie waaskofu wenye kufaa na pia waheshimu Biblia katika maandiko matakatifu, Timoteo wa kwanza sura yake ya 3 kushuka. Kiongozi wa JPC ambaye anakuwa tawi ya vijana katika kanisa hiyo, Herve Chos, alinena ifuatayo.
Ndiyo, sisi vijana katika Kristo katika jimbo la kiaskofu la Kongo ya Mashariki tulipatana na Mungu wetu kusema ya kwamba tutakutana pa kanisa letu la nafasi Kitumaini Lokole kwa kupaza sauti kwa Mungu kwa ajili ya mkusanyiko mkubwa ambaye kunafanyika kunaendeka pale nchi ya Zambia katika mji wa Kitwe, na hiyo mkusanyiko mkubwa ni kwa ajili ya uchaguzi ya maaskofu ambaye wataongoza majimbo la kiaskofu tatu kwa pekee, jimbo la kiaskofu la Kongo la Mashariki, jimbo la kiaskofu ya Kusini ya Kongo na jimbo la kiaskofu mpya ambaye itazalikwa. Namna gani Mungu anaweza kuchagua askofu mpya kwa ajili ya hiyo jimbo la kiaskofu ya mpya. Habari kubwa ambayo tunapenda kupaza kwa vijana ni habari ya kudumu katika maombi, ni habari ya inaangalia kila kijana, ili sote tuombe Mungu atusaidie katika hiyo hatua na kuombea zaidi mkusanyiko, kuombea kwa upekee siku ya kesho ambayo itakuwa siku ya uchaguzi ya maaskofu na kuiacha katika mikono ya Mungu. Mungu endelee kusaidia tena tupashie viongozi ambaye watakuja sawasawa na mapenzi ya Mungu kwa ajili ya kuongoza kanisa la Kristo.
Kutokea Kindu, mji mkuu wa jimbo la Maniema, Godefroid Musunga Shabani kwa niaba ya Radio Kivu.
Na huko Kalemie jimboni Tanganyika ni kwamba kamisheni husikayo na ukingo wa ajali za barabarani jimboni Tanganyika imekuwa chini ya kiongozi mpya. Hafla ya kukabidhiana madaraka imeendeshwa Ijumaa hii ya tarehe 11 Julai mwaka 2025 huko Kalemie kwenye ofisi ya shirika hilo. Olombwe DJ Doctor ni mwanaripota wa redio ya kijamii Kivu, anaripoti kamili.
Jerome Ndabangi Lunga ambaye alikuwa direkta jimboni wa Saint Pierre upande wa jimbo la Tanganyika anakuwa anatoa nafasi ya uongozi hiyo kwake mwanasheria Mawete Titi ambaye kwa sasa ndio anakuwa anaongoza shirika hili likihusika na masuala ya usalama wa watembezi barabarani. Ndani ya neno lake la kwanza, direkta huyu mpya jimboni Tanganyika wa Saint Pierre kwanza alikuwa anatoa shukrani yake na kupongeza kazi iliyokuwa nafanywa na yule aliyokuwa anamtangulia, ijapokuwa matatizo yalikuwa mengi. Mawete Titi anakuwa na idea kutumika kwa ajili ya kuinua Saint Pierre upande huu wa jimbo la Tanganyika.
Ule ndugu anatumika mzuri wakati tunanja hii kazi kwa 2000, 2018 sisi ndio tuliinstalle ile commission wakati inafika hapa. Sasa hapa tunakuya juu ya faire rayonner les services en province, ndiyo kazi ile wanatuma kwa vice premier ministre ya transport, anasema wende kule kwenu Tanganyika, sababu najua kama wewe utumika kule, rudia kule usaidie province yako.
Oui, kazi ya CNPR ni kazi moya, c'est un service technique. Unawaza service technique kutumika mzuri inapendeza na appui ya autorité provinciale, autorité locale, juu apatie nguvu ya kufanya kazi. Tunatoka kusumbulia na président assemblée na gouverneur anatupokelea, anasema ke weko disposé wa kutu accompagner sababu tutumike kazi vile nafai.
Akiongoza CNPR upande wa jimbo la Tanganyika kwenye kipindi cha miaka 6, Jerome Ndabangi Ilunga anakuwa anajipongeza kutimiza daraka iliyokuwa lake kuhusu uwepo wa CNPR hapa jimboni Tanganyika, na hata vile vile anakuwa anamtakia laheri na kazi njema yule ambaye anakuwa anamgomboa nafasi hiyo.
Tulitumika muda wa miaka kama 6, na leo inamfurahisha mkuu wetu atume mjumbe mwingine kuendelea kufanya kazi, na sisi tunaendelea kufanya kazi fasi nyingine. Kuna mwingine baba wao anakuja kufanya kazi kuendelesha pale penye sisi tulisimamia na kuongeza pale penye sisi tulishindwa kuendelesha. Tuliinstalle CNPR, tulijikaza kunena kwenye vyombo vya habari kusema kama CNPR inakuwa. Tulijikaza kutanisha watu mbalimbali, watembeza pikipiki, watembeza magari, tukawafundisha namna gani kutembea ndani ya barabara. Na zaidi ya hiyo tulikuwa tunajikaza kufanya ile tunaita sensibilisation kuhusu code de la route. Na wakati kulikuwa mambo ya maji ya barabara yaribika mu Kalumbi, waja wa CNPR walikuwa wanafanya kazi hiyo. Kwetu ni sifa ngambo yetu, na tunajua kama yatakuwa zaidi na mkuu anayefika kwa kuendesha kazi.
Wafanyakazi ambao walikuwa wanahudhuria kwenye karamu hiyo wanakuwa vile vile namthibitishia direkta mpya kwamba wataendelea kushirikiana naye vizuri kwa ajili ya kusaidia kazi kwenda mbele. Kitengo hiki kilikuwa nasimikwa jimboni Tanganyika tangu mwaka 2018. Nikiripoti kutoka Kalemie kwa niaba ya Radio Kivu, Olombwe Didier Doctor.
Tukisalia tu katika jimbo hilo la Tanganyika, huko tarafani Moba, ni kwamba mpango wa Umoja wa Mataifa kwa ajili ya maendeleo PNUD umekabidhi rasmi mjengo wa shule la msingi Kisakala kwa raia wa Moba Jumatano hii tariki 9 Julai mwaka 2025. Shule hiyo imejengwa na PNUD katika ule mpango wa maendeleo ya tarafa 145 ulioanzishwa na Rais wa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Antoine Tshisekedi. Mengi zaidi na Isidore Kashulwe kutoka Moba.
Raia wa tarafa ya Moba ametolea shukurani Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Antoine Felix Tshisekedi Tshilombo kwa kuweza kubuni mradi wa maendeleo ya diwani ya tarafa 145 ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwa mujibu wa raia, mradi huo umekuja kujibu kati mwa mahitaji kusubiriwa. Raia wamemtolea shukrani Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wakati wa mdahalo wa kupeana na kupokea kiufundi wa majengo ya shule la primari Kisakala mjini Kirungu iliyojengwa na mpango wa Umoja wa Mataifa kwa ajili ya maendeleo PNUD kwa ufupi, kwa fedha ya serikali.
Prema masomo ya zamani na sasa inatufurahisha kabisa, na kuona kama presida wetu wa nchi ya Kongo ya kweli analeta maendeleo kabisa. Tunashukuru kabisa sisi wazazi wa watoto kwa kuletea masomo ya kufunda watoto wetu. Asante Tshisekedi, tunamshukuru.
Batoto balikuwa mkusoma souffrance Kisakala, lakini kupitia président wa République anatuangalia, anatuletea masomo na sisi tunafurahi kwa maana vile hatuwezi kumsahau.
Nashukuru kwa jumloko yangu anaingia masomo moya ya lazima sana. Napiga tu aksanti kwa mkubwa Tshisekedi na beni kumuzala bamuone mara bamutembelee sana. Tunapiga sana shukurani.
Baada ya kupokea mafunzo kiongozi wa kitengo kidogo cha mkoa cha elimu ya taifa na raia upya cha Moba kwamba Kabebe Kapulula Zidora ameelezea furaha yake kwa kuweza kunufaika majengo ya shule baina hiyo katika eneo lake.
Il y a une année, nous avons reçu le bâtiment de l'EP Lusenga ainsi que l'EP Mbuya.
Kumepita mwaka mmoja tumepokea majengo ya shule Lusenga na shule Mbuya, na kwa mara hii tumepokea shule Kisakala. Nimshukuru pakubwa Rais wa Jamhuri, Rais Antoine Felix Tshisekedi kwa kuweza kubuni mpango huu wa maendeleo ya diwani ya tarafa 145. Ni siku nyingi imepita katika eneo letu hatukupata majengo kama haya, lakini mara hii tumepata kwa pamoja na ubunifu wa Rais wa Jamhuri.
Mais ça fait très longtemps depuis que les BC est parti, on n'a pas eu de bâtiment. Mais cette fois-ci, nous avons eu avec l'initiative du chef de l'État.
Kwa jina ya kiongozi mkuu wa PNUD nchini DRC Daniel Mwana, koordinata wa PNUD mkoani Ngo Chilolo Erike amejisifu kwa kazi kufanywa na PNUD iwe kuheshimu mkataba wake na serikali kwa ujenzi wa vituo vya afya na shule.
Ici à Moba, nous assistons à certaines remises et réceptions techniques, également dans les autres territoires. Donc,
Hapa Moba tunashiriki kwa marejesho fulani na mapokeo kiufundi pia katika tarafa nyingine. Kwa hiyo mkoani Tanganyika tupo tayari kwa zaidi ya asilimia 60 jumla ya majengo, na tunayo shule 55, senta ya afya 33 na jengo sita ofisi ya udhamini. Kwa ajili ya jengo ya udhamini tumeshajenga tatu, ile ya Moba, Kalemie na Kabalo. Kwa tarafa ya Moba tumerejesha majengo matano. Kwa hiyo senta mbili ya afya na mashule matatu, kazi ambayo tumefanya kwa pongezo, na kupitia ukaguzi wetu kiufundi tumekuta kama imekuwa tayari kurejesha majengo hayo.
Et à l'issue de notre évaluation technique, nous nous sommes rendus compte qu'il était prêt de remettre ces infrastructures.
Midala upeana mapokeo kiufundi jengo la shule Kisakala umepatikana Julai 9 mwaka 2025 mbele ya viongozi wa diwani ya serikali, shule na raia wanufaika. Kwa wakati huo administrator tarafa ya Moba Kalfa Kingo Victor amesalimu tendo hilo kufanywa na serikali na mdhamini wake PNUD. Ameweza pia upande wake kukazia kwa walinzi kulinda vyema majengo hayo. Nikiripoti toka Moba, Vidor Kashule, Radio Kivu.
Na katika habari za kitaifa, msikilizaji, ni kwamba viongozi wa vyama vya kisiasa vya upinzani na mashirika ya kiraia nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wamesema kuwa makubaliano ya amani kati ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na nchi ya Rwanda haitoshi kutatua mzozo, bali suluhisho pekee ni mazungumzo kati ya wakongomani wenyewe. Mengi zaidi na Isafara Alimasi Jile ndani ya studio.
Wanasiasa na wanaharakati wa kijamii nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo walisema Ijumaa kwamba makubaliano ya amani yaliyosainiwa mnamo Juni 27, 2025 huko Washington kati ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Rwanda hayatoshi kuhakikisha amani ya kudumu, huku akitaka mazungumzo ya dhati kati ya Wakongo ili kutatua sababu za ndani za mzozo unaoendelea. Katika taarifa pamoja, wanasema wanazingatia kusainiwa kwa makubaliano ya mawaziri wa mambo ya nje wa Kongo na Rwanda chini ya uangalizi wa Marekani. Wanapongeza uwezeshaji wa Marekani huku wakisisitiza kwamba maandishi hayo yalitia saini ili kupunguza shida kwa mzozo wa nchi hizo mbili. Wanaamini kwamba njia hii haiwezekani kuhakikisha amani ya kudumu na hata kuzofika kwa usalama katika nchi ya Kongo hata katika ukanda. Wasaini wanasisitiza juu ya ukweli kwamba sababu kubwa za shida ya Kongo ni za ndani, huku akisisitiza zaidi kupungua kwa demokrasia, kurudi kwa utawala wa kidikteta, ukiukwaji wa mara kwa mara wa katiba, ukiukwaji mkubwa unaorudiwa wa haki za kibinadamu, kukamatwa kusikostahili kwa wapinzani, kuzuia watu kinyume cha sheria, ukabila, upendeleo, ufisadi na utapeli mkubwa wa mali za umma. Kulingana na wao, wakati ambapo sababu zote hizi hazizingatiwi na kutatuliwa, mzozo wa Kongo utaendelea na amani ya kweli na ya kudumu itakuwa kamwe. Kwa hiyo wanatoa wito kwa mazungumzo ya dhati kati ya Wakongo ambao ni mfumo pekee unaofaa kujadili sababu za shida na kutambua makubaliano muhimu ya kitaifa ya kurejesha demokrasia, kurejeshwa kwa mshikamano wa kitaifa na amani ya kijamii endelevu. Wanathibitisha msaada wao kwa mchakato uliopendekezwa na maaskofu wa CENCO na ECC ambao wanauona kama mazungumzo ya uwakilishi wa vikundi vya kisiasa na kijamii vya Kongo na ambao ajenda ya wazi inaruhusu washiriki kutatua bila mwiko changamoto zote zinazokabili nchi. Vyama vya kisiasa na kijamii vinaonya dhidi ya kile wanachokiita ujanja wa utawala ulioko ambao kulingana na wao kutokufanyika kwa mazungumzo kunazofisha uhuru wa wawezeshaji. Wanatangaza kwamba shida inayoikabili nchi yetu ni utawala mbaya wa serikali iliyoko. Mwisho wanakaribisha utawala ulioko usiendelee na makosa yanayowakilisha sera zao za unyanyapaa na kutenga upande mmoja kila siku, ila cha muhimu zaidi ni raia wa Kongo na tabaka za kisiasa. Tufahamishe kuwa azimio hilo limesainiwa haswa na Olivier Kamitatu kwa niaba ya Ensemble pour la République, Rodrigue Ramazani Bekola kwa ajili ya Envol, Raymond Chibanda kwa ajili ya FCC, Claude Lubaya kwa niaba ya UDAO, Seth Kikuni kwa ajili ya Piste pour l'Emergence, Frank Diongo kwa ajili ya MRC, Jean-Claude Vuemba kwa niaba ya ABA Mkato MPCR, Palma Kabeya Chishimbi kwa ajili ya Mouvement Filimbi, Martin Milolo kwa ajili ya Forum Citoyen na Jean-Jacques Lumumba kwa niaba ya Convention de la Société Civile Citoyenne.
Asante sana Safari Alimasi kwa ripoti yako hiyo. Msikilizaji, tumalizie uchambuzi wetu wa habari na habari za kimataifa huko katika nchi ya Burundi ambako mahakama kuu ya Bujumbura wamewahukumu watu 10 kifungo cha maisha jela kwa kuhusika katika mauaji ya kutisha wakaaji wa sita katika kijiji cha Gasarara wilayani Nyabiraba mkoani Bujumbura.
Bukuru Elias Daniel na ripoti kamili kutoka Burundi.
Mahakama Kuu ya Bujumbura imewahukumu watu 10 kifungo cha maisha jela kwa kuhusika katika mauaji ya kutisha ya wakazi sita katika kijiji cha Gasarara, wilaya ya Nyabiraba, mkoa wa Bujumbura. Mauaji hayo yaliyotokea wiki iliyopita yanadaiwa kusababishwa na tuhuma za uchawi. Ghasia hizo zilizuka wiki iliyopita baada ya mfanyakazi wa kanisa Katoliki na paroko mmoja katika kijiji hicho kuugua katika mazingira ya kutatanisha. Hii ilichochea uvumi kwa baadhi ya watu kushukiwa katika mambo ya uchawi kwa wanakijiji kadhaa, ambapo baadaye kundi la wanaume na vijana waliripotiwa kuvamia nyumba kadhaa na kuwaondoa kwa nguvu karibu wakazi 10. Waathiriwa walipigwa, kupigwa mawe na wengine kuchomwa moto, ambapo watu sita, wanaume wanne, mwanamke mmoja na msichana mdogo walikufa papo hapo. Polisi walitumwa katika eneo hilo na kufanikiwa kuwaondoa manusura watatu, ingawa wawili kati yao walifariki baadaye kutokana na majeraha. Mauaji hayo yakizua ghadhabu na kulaaniwa haraka na mamlaka za kitaifa na makundi ya kutetea haki za binadamu. Watu 16 walikamatwa kufuatia uchunguzi uliofanyika, ambapo mahakama ilitoa hukumu ya kifungo cha maisha jela kwa wanaume 10 waliopatikana na hatia ya kupanga na kutekeleza mauaji hayo. Wengine wawili walihukumiwa kifungo cha miaka 20 kwa kuhusika katika mauaji ya dada wawili. Watu wengine wanne walihukumiwa kifungo cha miaka 3 jela kwa kushindwa kuingilia kati wakati wa shambulio hilo, huku washukiwa waliosalia wakiachiliwa huru. Nikiripoti kwa niaba ya Radio Kivu Baraka kutoka nchini Burundi, Bukuru Elias Danieli.
Ni kupitia ripoti yake hiyo Bukuru Elias Daniel ndipo kabisa naweka nukta kunako uchambuzi wetu wa habari kwa siku ya leo. Nasema asante kwa mpenzi msikilizaji wa redio ya kijamii Kivu ulionitegea sikio mwanzo hadi mwisho. Vile vile nasema asante kwa Kizake Mlocha Shibe aliyekuwa kwenye dawati la mitambo upande wa pili. Jina langu naitwa Sudi wa Sudi Valente, nasema kwaheri na baki na majaliwa ya Mwenyezi Mungu.
Taarifa hii ya habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fizi One.